Mtazamaji, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inashiriki maadhimisho ya Wiki ya Sheria na Mwaka Mpya wa Mahakama Kitaifa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere yaliyoanza Januari 22 mwaka huu wa 2023. Maonesho haya hushirikisha wadau mbalimbali walioko katika mnyororo wa utoaji haki ambao hutumia fursa kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Kauli mbiu ya mwaka huu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Leo banda la TAKUKURU limetembelewa na mwenyekiti wa Baraza la Ushindani, Mheshimiwa Jaji Salma Musa Maghimbi, ambaye pia ni jaji mfawidhi kanda ya Dar es Salaam. Kwa kuanza, mwanasheria wa TAKUKURU Bwana Othman Burhan anaanza kwa kueleza majukumu ya TAKUKURU.
Katika utendaji wetu wa kawaida tunaongozwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, iko katika sura ya 329 sheria za nchi kama imefanyiwa marekebisho mwaka 2022, na majukumu yetu ya msingi ni matatu: kufanya uchunguzi na ikithibitika kupeleka mahakamani mashauri, kufanya elimu kwa umma pamoja na kufanya utafiti ili kuziba mianya ya rushwa. Na kwa sasa kuna TAKUKURU Rafiki ambayo tofauti yake ni kwamba imefanya majukumu ya kawaida tunayoyafanya tuwe tunarudisha feedback kwa wananchi, kwa maana tutakapopokea taarifa hasa kwenye sekta ya elimu, afya, maji, matibabu na ujenzi, tutakapopokea taarifa tukishaifanyia kazi, basi tutarudishia taarifa wananchi kile tulichokifanya. Na lengo kubwa ni kufanya wananchi wawe washiriki wa moja kwa moja wa vita dhidi ya rushwa. Na kwa sasa tuna ushirikiano mzuri na idara zingine ikiwemo idara ya mahakama kwenye kuendesha mashauri na ofisi ya DPP kwenye kupata vibali, kwa sababu kwa sasa tunapata vibali vya kuendesha mashauri katika mikoa kwenye ofisi za RPO. Lakini pia kwenye upande wa mahakama sasa hizi kwa sababu ya video conference imefanya mashauri ambayo mashahidi wako mbali tusiweze kuwaita, wanatoa ushahidi huko walipo. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo tunaendelea vizuri.
Juhudi zipi zinafanyika kwa kiasi kikubwa za kuzuia au kupambana? Maana kupambana ni kugumu kuliko kuzuia. Kupambana ni costly kuliko kuzuia.
Awamu ya sita ilivyojipambanua inapenda zaidi na tujaribu kuzuia, na kwa sasa kwa TAKUKURU Rafiki lengo kubwa ni kwa maana ya kuzuia, na tunatumia pia sasa hivi plea bargaining. Mfano kwenye mashauri ambayo yako mahakamani tumeona ukiangalia Marekani wanasema asilimia 95 ya conviction ni plea bargaining. Kwa hiyo tunajaribu kutumia pia plea bargaining kupunguza gharama za kuendesha mashauri, lakini pili ni uncertainty ya mashahidi, kwa sababu anaweza akaja shahidi asitoe ushahidi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tuko kwenye kuzuia zaidi kabla hatujafika kwenye kupambana, ambapo matokeo yake wakati mwingine ni 50 kwa 50, inaweza kukafanikiwa au usifanikiwe. Kwa hiyo tuko kwenye miradi yote tunaifuatilia ili value for money ionekane, lakini pia kwenye taasisi zinazotoa huduma tunajaribu kufuatilia ili kuweza kuzuia kama dhana ya TAKUKURU Rafiki ilivyo kabla ya kufikisha mahakamani.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.